Kwamba kubeba msalaba ni maamuzi ambayo anaamua mtu, ni maamuzi ambayo unaamua wewe binafsi unaamua kwamba mimi nitaubeba msalaba na kumfuata Yesu, kwa sababu hiyo ndiyo tiketi ama kibali cha kumfuata Yesu, kwamba wewe ni mwanafunzi wake. Kitambulisho kitakachokuonyesha wewe ni kuamua kubeba msalaba. Na ndio maana anasema asiyeuchukua msalaba na kunifuata hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Hivyo mwanafunzi yeyote wa Yesu humfuata Yesu akiwa ameubeba msalaba. Na hapa McDonald anasema kwamba msalaba ni mateso, ni aibu zitokanazo na wewe kumshika Kristo, kutembea na Kristo kwa uaminifu. Anasema msalaba sio zile shida ambazo watu wanazipitia na kuona kama ni majaribu. Yaani kuna mambo mtu yanamkuta ambayo wakati mwingine ni uzembe wake, yanasababishwa na makosa ya kwake yeye, anasema kwamba huu ni msalaba au ni majaribu yatokanayo na kumfuata Yesu. Lakini McDonald anatuambia kwamba msalaba ni matukano, ni dharau, ni aibu ambazo utazipata kutokana na maamuzi ambayo utakuwa umeamua kuyafanya ya kumfuata Yesu. Wengi wetu kwenye kipimo hiki cha kubeba msalaba unaweza kuona ni kama hatumo. Ni kama hatumo. Kwa sababu unakuta umeibeba imani, ila wapagani na watu wa hovyo wote wanatufurahia. Yaani wenye dhambi wote hawashituki wanapotuona. Yaani wao wakiona wanaona tu wamemwona mwenzao, hawashtuki. Hii ni wazi kwamba hatujaubeba huo msalaba. Anasema msalaba ni ishara, ni alama ya aibu, ni alama ya mateso ambayo mtu atakutana nayo kwa sababu ya njia atakayokuwa amechagua ya kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio anasema sio udhaifu wa kimwili. Yaani kuna ile eti mtu unaumwa alafu unasema kuumwa kwangu ni kwa ajili ya mateso ambayo mimi nimeamua kumbeba. Hapana, sio. Sio. Yaani umeshindwa kuvaa vizuri, unasema mimi ninapambana, ni vita na adui kwa sababu ya mimi nimeamua kubeba. Sio kweli. Amen. Unajikuta unajitesa kifikra. Anasema unajitesa kifikra kwa sababu ya mambo ambayo hata walimwengu yanawapata. Alafu unasema ni msalaba. Sio msalaba. Kama utajitesa kifikra kwa ajili ya Injili, kama utajitesa kwa sababu hiyo na ukadharauliwa kwa sababu hiyo, huu McDonald anasema ni msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Chuma chuma. Moto moto. Nondo nondo. Amen. Unaweza kuandika kichwa cha somo, pita katika njia kuu. Pita katika njia kuu. Pita katika njia kuu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa kama Wakristo, tukiwa kama watu ambao tumechagua imani, kama watu ambao tumeuchagua wokovu, tunachagua njia ya kupita. Ziko njia kadha wa kadha ambazo watu wanapita. Kwa sababu nafikiri utakuwa umeshawahi kusikia watu wakikwambia tu wapitaji na wasafiri hapa duniani. Mtu yoyote hapa duniani anakuambia sisi ni wasafiri. Lakini ni wasafiri tukiwa tunaenda wapi? Tukiwa tunaelekea wapi? Wote karibu wanakuambia tunasafiri tukiwa tunaelekea mbinguni. Tunasafiri tukiwa tunaelekea kwa Mungu. Na mtu akifa wanakuambia amezikwa, ameenda kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati fulani haijalishi mtu huyu alikuwa mtu, alikuwa mlevi, alikuwa mzizi, alikufa wamemfumania, amekufa anasafiri anaenda kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na juu ya msalaba, kwa sababu alikuwa amebatizwa na msalaba unawekwa. Lakini msalaba ule unaowekwa au mchungaji kwenda kuzika, Hakubadili njia aliyokuwa amechagua kupita.
Amen.
Njia ya kupita huchagui baada ya kufa. Njia ya kupita unachagua katika siku za kuishi, siku za uzima wako, siku za kuwa na afya. Ndio siku ambazo unachagua unapita katika njia gani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nasema pita katika njia kuu kwa sababu njia ziko nyingi. Wewe ndio unaichagua, na hakuna mtu anayesema kwamba mimi nimechagua kupita njia ya kwenda kwa shetani. Hakuna. Wote wanasema nimechagua njia ya kupita kwenda kwa Mungu. Lakini unapojaribu kutazama na kukagua njia anayopita kwa mujibu wa matendo ya mtu huyo, unaona amechagua njia ya kwenda kwa shetani. Zipo nyakati ambazo mtu yeye mwenyewe binafsi anaweza kuwa amechagua kwenda kwa Mungu, lakini muongozaji anayemuongoza kwenye njia hiyo mbele ukakuta amegeuza kibao. Uelekeo ni huu. Na ngoja nikwambie kitu. Unaona hii barabara ya kutoka Mbeya kwenda Malawi, right? Ukifika pale chini pana njia imegawanyika, nyingine na kwenda kunaitwa Igogwe, right? Inaenda Igogwe. Sasa fanya mtu ni mgeni, amefika, anasafiri usiku, yeye safari yake ni kwenda Malawi. Anafika pale chini penye ile sheli, anakuta kibao kikubwa kimewekwa pale, kimewekwa mwelekeo Malawi, ila kimeonyesha Igogwe. Yeye lengo lake ni kwenda na anapata mwelekeo aliyoelekezwa. Kwa hiyo anachoamua kukifanya ni kukifuata kibao, lakini kumbe kibao mwelekeo kinaotoa sio sahihi. Lakini bado njia ya kwenda Malawi itabaki ni njia ya kwenda Malawi. Njia ya kwenda Malawi haitabadilishwa na kibao. Njia ya kwenda Malawi inabaki ni njia ya Malawi na ya Igogwe ni Igogwe. Hata kama njia ya Igogwe imeandikwa kwamba ni njia ya kwenda Malawi, haiendi Malawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unahitaji kuchagua njia kuu, ambayo njia ambayo itakuwa ni sahihi, lakini unahitaji kuchagua muongozaji ambaye atakuwa ni sahihi.
Amen.
Unaweza kuchagua njia, lakini kama mwongozaji wako sio sahihi, utapotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mara nyingi watu ambao wanaweza kuwa wanafahamu njia iliyo sahihi, anaweza akawa anaonekana hana sifa ambazo wewe zingekufurahisha. Anaweza akawa hana sifa za kukufurahisha, lakini njia sahihi anaijua. Unaweza ukawa na mtu ambaye anakufurahisha kwa mengi, lakini njia sahihi haijui, ama anaijua lakini kwa makusudi ameamua kuto kuipita njia hiyo. Mtu huyu atakupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hebu fungua Mathayo sura 7. Mathayo sura 7 mstari wa 13. Mathayo sura 7 mstari wa 13. Soma.
Mathayo 7:13.
Naam.
Nasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Ndio. Ndio.
Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionayo ni wachache.
Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ingieni kupitia mlango ulio mwembamba. Upo mlango ulio mpana na watu wanauona. Wengi wanapotazama wanauona mlango ulio mpana, na kwa kuwa katika mlango huo kuna kundi kubwa la watu linaingia, lakini kuingia kwa mlango huo hakuleti tafsiri ya kwamba mlango huo na njia hiyo ndiyo sahihi. Mlango mwembamba pamoja na udogo wake ndiyo njia iliyo sahihi.
Amen.
Hata kama wanaoingia wanahesabika ni wachache, lakini ndiyo njia iliyo sahihi.
Amen.
Amen.
Anasema mlango ni mpana, mlango ni mpana, lakini Wanaoingia mlango huo ni wengi. Hii njia ni nyembamba, mlango ni mwembamba na njia imesonga. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, tunapozungumza kusonga, kusonga kunaweza kuwa kuna maana mbili. Moja, njia hiyo ni imesonga, imekwenda mbali sana, lakini njia hiyo imesonga ikiwa imesongwa na vitu njiani ambavyo kuna vikwazo. Si njia ambayo imenyoka moja kwa moja, ni njia imekwenda mbali, lakini kuna vitu vimeisonga njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Katika njia hii tunayoipita, wengi hawawezi kuipenda, wengi hawawezi kuifurahia, kwa sababu viko vitu vingi ambavyo sisi vinaonekana ni kikwazo, ni kizuizi, kwamba sio lazima ufanye hivi, na wakati mwingine unaambiwa hiki usifanye, wakati wengine ni vitu ambavyo wanasisitiza fanye, na ni vitu ambavyo vinawafurahisha wao. Bwana Yesu asifiwe. Wao wanapovisikia, wanapoambiwa vinawafurahisha, na wanaona hapa ndio mahali sahihi, njia hii ndio sahihi, mhubiri huyu anatupenda, kanisa hili ni sahihi. Lakini pamoja na maneno ambayo yanaweza kusema ni sahihi, hayalifanyi kanisa hilo kuwa sahihi, hayamfanyi mhubiri huyo kuwa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapenda injili zinazoonyesha kwamba kuna vitu watapata, kuna mafanikio watapata, watapata vingi, lakini bahati mbaya sana kwenye kanisa hili halionyeshi kwamba kuna vitu vingi utapata, lakini wakati mwingi tumekuwa salama. Uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Unaweza kusikia injili ambayo inakupa ahadi ya kupata vitu vingi. Unaweza kusikia injili ambayo itakwambia mafanikio ni kuwa na vitu vingi, utakuwa na mali nyingi, utatajirika, utaoa, utaolewa, lakini haifanyi kwamba njia hiyo ikawa ni sahihi. Wingi wa hivyo vitu haukufanyi wewe kuwa mzima. Haukufanyi kuwa mzima. Lakini tunapoitazama njia hii, tunapotazama namna tulivyoishika imani, namna tunavyoendelea na imani, tunaona ni kweli njia hii si kama ile iliyopana. Kwenye njia pana ile kuna magorofa mengi mle. Kuna magorofa mle njiani, kuna mataa yanawaka yanamulika, lakini hatuvutwi na mataa kwa sababu wanapita kwenye mataa, lakini ni wagonjwa sana. Ni wagonjwa sana. Hakuna thamani ya chochote kwa mtu asiye na afya. Hakipo. Hakuna chakula kitamu kwa mtu asiye na afya. Hamna, hamna. Hakuna chakula kinachonoga kwa mtu aliyekosa afya. Pamoja na wingi wa chakula atakachokuwa nacho. Mpendwa, vinakosa ladha. Limao sio tamu. Limao sio, anaanza kulitafuta mtu mpaka limao. Ngoja nilambe kidogo limao. Kwani tamu? Sio tamu. Ni chungu, lakini anajaribu hata wale vichungu ili walau vimtengeneze
Kutafuta radha.
vyani. Basi acha nile vya kawaida na afya yangu.
Kweli kabisa.
Nile vya kawaida na afya yangu. Njia wanayopita ni pana. Ni kweli. Unaweza kuona unaposikia kwamba nalipwa mshahara milioni 2. Ningekuwa mimi. Hata ungekuwa wewe, nenda kazipata. Na marupurupu yake nao unapata. Huwezi kupata bila marupurupu yake. Marupurupu yake nayo yapo.
Kweli hapo mengi tu.
Yapo nao unapata. Sio shida kupata milioni 2. Ila hizo milioni 2 unataka za nini? Za nini? Unataka za nini? Okay, hata hiyo ni 2000. 2000 wewe unayoitafuta na kuitaka ya nini? Nilimwelewa sana Mtumishi Gwajima aliposema kwamba tunatafuta pesa, tunatafuta mali na vitu vingi tunavitafuta tuwe navyo, lakini ni ili vitusaidie kutimiza ajenda kuu tulionayo katika ufalme wa Mungu. Chochote ambacho Hakishughuliki kutimiza ajenda ya ufalme wa Mungu, ni ubatili, ni kitu ambacho kitakuangamiza. Sasa wengi wanaopita katika njia kuu, katika njia iliyopana ni watu ambao wanajaribu kutafuta vitu vitakavyowafurahisha, sio ambavyo vitawasogeza karibu na Mungu. Na ndio utaona ni kweli hata wanapopata hivyo vitu wanatafuta kukaa mbali na Mungu zaidi. Pita katika njia kuu.
Amen.
Pita katika njia
Kuu.
Njia kuu ninayoizungumza, cha kwanza, tafsiri ya kwanza ni kwamba ni njia iliyopana, ni njia ambayo ina mengi ndani yake, ina mengi ndani yake. Lakini tafsiri ya pili ni kuu kwa maana ni ya zamani.
Amen.
Ni ya zamani. Kuu ya zamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kuu, ni ya zamani. Ni kuu, ni ya zamani. Ni njia ambayo hata unapopita, unapita mle, huoni hata unyayo wa kwamba kuna mtu alipita hivi karibuni. Unaona ni njia imesongwa. Yaani wakati mwingine nilikuwa natoa mfano siku moja nikasema, unapowahi kwa mfano kwenda shambani asubuhi, unawahi kwenda shambani, njia za shambani hazipitwi mara kwa mara. Unakuta ni kanjia lakini sio mara kwa mara huwa kanapitwa. Sasa unapopita kwenda huko unajikuta hata unapoiacha njia iliyopana, unapotaka ukaingia kale kanjia, wakati mwingine unatafuta na kafimbo kidogo kakupiga ule umande, unapiga ule umande ili usije ukakuroanisha, lakini ni kanjia ambako unajua katakufikisha mahali unakokwenda. Njia pana uliyoiacha unajua hata ungeamua kuifuata hiyo, kwa sababu haina umande, haikupeleki shambani. Kwa hiyo uko tayari kuroana, uko tayari kuvutwa na miba utakayokutana nayo njiani, lakini ndiyo njia itakayokufikisha shambani. Bwana Yesu asifiwe. Hatuipiti njia kwa sababu ni nzuri, wameisifia. Tunaipita kwa sababu itatufikisha tunakokwenda.
Amen.
Hatuabudu kwa sura ambayo wengine wanaabudu. Tunaabudu kwa namna ambayo tutapata faida. Hatufundishwi masomo yanayowafurahisha wengine, tunajifunza masomo yatakayotupa faida. Maana anasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida.
Amen.
Mwisho wa masomo yote ni upate faida. Sisi hatuna shida na masomo wanayofundishana ambayo mwisho wa kufundishana masomo hayo na kaukimwi unakuta unayo na pressure nayo unayo.
Haya.
Hatuna shida na masomo hayo.
Amen.
Kuna kijana niko naye, nilikuwa nafanya naye kazi, nilikuwa namuuliza yeye anasali katika kanisa lao, aliyepotea wanayemtafuta. Sasa nikawa namwambia pale kanisani kwenu pana kwaya, si ndio? Akasema ndio. Nikamwambia pana vijana A, pana vijana B. Akaniambia ndio. Nikamwambia vijana A, vijana B ndio wanaongoza kwa umalaya. Karibu kila mtu atakuta na wake. Akaniambia umejuaje? Ni kweli. Sio vitu vya kwanza kutafuta. Hatutafuti, ni kwa utaratibu kulingana na mazingira ya kwamba hakuna ambaye anamchunga. Ni uchungaji tunaomalizana mle mle. Tukishamaliza kunyosha mikono juu, nendeni na amani ya Bwana. Tutakutana tena Jumapili. Hapa siku zote nini kimeendelea unajua wewe. Mkisha toka nje ya mlango, kijana ulioongozana naye unaenda naye wapi mnajua wewe. Haya mengine hayanihusu mimi. Hayanihusu. Sasa sisi hatusubiri kuishi kwa utaratibu huo. Sisi tutaabudu kwa namna ambayo itatupa faida. Swala la kwamba mtaomba masaa mawili ni muda mrefu. Sisi kanisani kwetu ni starehe, hata hatuombaji, anatuombea mchungaji aendelee kuombea, na ndio maana mmepigwa sana. Sisi tutaabudu kwa namna ambayo inatupa faida. Tunachokitafuta ni faida.
Faida.
Naam.
Tunatafuta faida.
Naam.
Tunatafuta kitu fulani ambacho isiwe bure, isiwe bure. Isikufanya kwetu ibada kusiwe bure. Mwimba tenzi anasema hayatakuwa ya bure maneno haya. Hayatakuwa ya bure.
Kweli.
Sasa sisi hatutaki yawe ya bure.
Amen.
Hatutaki yawe ya bure. Tutapita katika njia kuu. Tutapita katika njia kuu.
Naam.
Kama wengine huwaga wanapitia dirishani, hatutapita dirishani.
Naam.
Hata mlango ungechelewa kufunguliwa, tutapita mlangoni.
Amen.
Hata mlango uchelewe, gonga sana, gonga sana. Ametuambia bisheni nanyi mtafunguliwa. Sio njooni mlangoni nitafungua mlango, bisheni. Na sio bisheni kwa saa moja, wewe bisha usichoke. Bisha, mlango utafunguliwa, lakini hatutapita dirishani, tutapita kwenye njia kuu. Tutapita kwenye njia kuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli watakwambia kuna vitu umechelewa. Umechelewa. Umepitwa na wakati. Wewe umekuwa nje ya fashion. Sawa, sawa, sawa. Kuwa nje ya fashion sio shida, lakini ni nje ya fashion vinavyokugonga havinigongi, havinigongi, havinigongi. Kwa hiyo mimi nitakachosimama nacho ni kwamba sigongwi na vitu vinavyokugonga wewe.
Kweli, kweli.
Hicho tu ndicho nitakachosimama nacho. Ngoja nikwambie mpendwa, nikwambie ukweli tu kwamba viko vitu ambavyo vinafurahisha huko nje. Viko vitu vinafurahisha, na sio tu vinafurahisha, hata wewe ukiviona kuna wakati mwingine unakuwa mnyonge. Unakuwa mnyonge mbele yao. Lakini hebu wewe unajiuliza na wewe unyonge unatoka wapi? Wewe unaangalia saa nyingine na kiboksi cha vidonge.
Kweli.
Wewe unaangalia na kiboksi chake cha vidonge.
Ah, labda.
Unatembea nacho kwenye mkoba. Wewe unajiuliza nayo. Na mara nyingine ndio unajiuliza wewe umekunywa lini mara ya mwisho? Kwa nini uwe mnyonge sasa? Kwa nini uwe mnyonge?
Hiyo vya kwao.
Wewe unajiuliza mara nyingine kwamba ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa ameshona kitenge cha 30,000. Wewe umeshona cha 9,000. Sasa shida na cha 30,000 na Igogwe ambapo anaenda kulala nacho, shida iko wapi? Ni nani mwenye shida hapo? Hapo na Igogwe. Mpendwa, ngoja nikwambie. Pita tu kwenye njia kuu. Simama tu mlangoni, gonga, gonga, gonga. Gonga mlangoni, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bisheni. Ombeni nanyi. Hajasema mtapewa baada ya kuomba hapo hapo. Ombeni. Akasema ombeni bila kukoma. Bila kukoma. Endelea kuomba. Endelea kuomba, kuomba. Endelea kuomba. Kwa sababu maombi ndio njia ambayo sisi tumechagua. Kwamba wao watapita njia ya kuombewa. Sisi tumechagua njia aliyopita yeye anayesema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Soma Yohana 14. Yohana 14 mstari wa 6. Yohana 14 mstari wa 6. Yohana 14 mstari wa 6. Soma.
Nasoma Yohana 14 mstari wa 6.
Naam.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Amen, natosha.
Amen.
Mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Pita ile njia, pita wanaopita wengine, ila sio ya kweli. Ni njia nayo. Nayo ni njia, sio kwamba sio njia.
Ya kweli ya kweli.
Ni njia ila sio ila. Ukitaka njia ya kweli ni mimi. Na anaposema mimi ndimi njia kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa mimi, maana yake umeishi, umefanya kama alivyofanya yeye. Wewe unakwepaje kuomba yeye aliomba? Sisi wana wa Mungu. Sisi wana wa Mungu. Yesu kama mwana wa Mungu, yeye alikuwa mwana wa Mungu aliomba, wewe ni mwana wa Mungu, wewe kwa nini usiombe? Wewe akuombe nani? Wewe akuombe nani? Kama yeye ni mwana wa Mungu, alikuwa na wakati mwingi wa kuwepo eneo la kujifunza.
Aliomba.
Wewe ni mwana wa Mungu, ajifunze kwa niaba yako nani? Kama yeye ni mwana wa Mungu, alihubiri. Na wewe ni mwana wa Mungu, wewe una nini cha kutokuhubiri? Mimi ni njia, Kweli na uzima, kwa maana ya kwamba nimekuja kufanya mfano wa mnavyotakiwa kufanya. Mimi kuwa njia, manake mpite kama nilivyopita mimi. Pita nilivyopita mimi, kanyaga nilivyokanyaga mimi. Mimi ni njia, kweli. Yesu aliwahi kuumwa? Aliwahi kulazwa hospitali? Mimi ni njia, kweli.
Na uzima.
Pita ninapopita mimi, na utakuwa mzima.
Ameni.
Na utakuwa mzima. Tumegusa kipande kidogo. Tumegusa sio tumekamilisha. Shida yetu sisi kwenye njia faida tumeziona. Tatizo lililopo ni tunafika mahali huwa tunasahau. Ukisha kuwa mzima unaanza kuonekana ni kawaida. Na ukiruka siku moja hujaomba, unakuta kesho uko vizuri kawaida. Kumbe naye ambaye huwa anavizia mahali ambapo hujafanya sawa sawa kupige, anakuwa na yeye ametulia kwamba acha ngoja avute hata siku tatu ili nikimnyosha na mnyosha barabara.
Nyoshe kweli kweli.
Mpendwa, shetani anavizia, anasubiri ukosee. Siku mbona Musa aliwahi mapema kwa Musa? Mikaeli anawahi kwenda pale na yenye limeshafika.
Kwanza
La kwanza nataka kumchukua, akamwambia acha, hiyo sio mali yako. Anaambia huyu alishakosea. Sio mali yako. Alikosea. Akamwambia Mungu akukemee. Sio yuko mbali. Yuko jirani. Kisha shetani kama shetani hayuko kuzimu wanaposema kuzimu. Kama kuzimu ni kichwani mwako. Hamna kuzimu kwingine, kichwani mwako ndio kuzimu.
Mgawani vyuma.
Kama Mungu yuko mbinguni, basi kichwani mwako ndio wapi?
Mbinguni.
Kaeni ndani yangu nami mimi ni nani? Baba yangu ni mkulima, mimi kila tawi ndani yangu. Sasa kama sisi tuko ndani yake, tuko ndani, tuko wapi? Tuko wapi? Yeye yuko wapi? Si yuko mbinguni. Sasa mko ndani yake wapi? Tuko ndani yake mbinguni basi. Kwenye fahamu hizi ndimo shetani anamoishi. Hicho kitabu cha maombi mengi umesoma leo, changamoto tunazokutana nazo tukiwa kwenye maombi mengi. Soma juu kabisa. Soma juu kabisa mwanzoni. Soma juu kabisa mwanzoni.
Kwenye kitabu cha Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani, ukurasa wa 50, sura 53, ukurasa wa 53.
Ndio.
Kichwa kilichoandikwa changamoto tunazokutana nazo tunapokuwa katika maombi mengi.
Ndio.
Anasema unapokuwa katika maombi mengi lazima shetani aje na kukuambia mambo mengi kupitia fikra zako, unachokiona, unachokisikia au wanaokuona au kukusikiliza, ili ahakikishe
Inatosha tu hapo. Shetani anakujia kupitia fikra zako, kupitia ufahamu wako, kupitia unachokiona, unavyovisikia. Anakujia wapi? Yuko wapi?
fikra.
Yuko humu. Yuko humu. Kwa hiyo yeye anachosubiri ni nafasi utakayoacha wazi. Nafasi wazi yoyote yeye ndo anayotukosa lolote linalofanyika. Yeye yupo jirani. Yupo. Anaona. Ni Mungu anayemwambia, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Alimuona wapi? Alimuona wapi Ayubu? Hapana hata mmoja aliye kama yeye. Na anasema nimetoka kuzunguka zunguka huku na huku humo. Wewe umewahi kumuona yuko anazurura mtaani shetani? Kwamba shetani yule pale nimemuona, ngoja umewahi kumuona wewe? Ila anazunguka zunguka wapi? Kwenye fahamu za watu. Anazunguka kwenye vichwa ili mradi apate nani anaacha nafasi wazi. Akifika kuta umefunga mlango, anapita anaangalia mwingine nani ambaye ameacha mlango wazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Pita, pita kwenye njia kuu. Mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa njia ya mimi.
Kama tunakusudia kwenda huko kwa Baba, basi tupitie yeye.
Amen.
Na anaeleza vizuri hapo. Wanamuuliza, wanamwambia tujulishe njia. Anamwambia mpaka leo hamjui njia. Anamwambia ukiniona mimi umemwona Anamwambia tuonyeshe Baba yuko wapi. Tuonyeshe Baba. Ndio sisi tulivyo. Ndio sisi tulivyo. Na hata shetani tunamsubiri aje na mapembe. Aje na mapembe shetani. Shetani wa Bahati Bukuku aliyemzoa tupatupa. Ndio tunayemsubiri sisi. Kwamba atakuja anatisha. Lakini ameongea vizuri, lakini Bahati Bukuku amesema ni handsome. Yaani kama wewe unamsubiri wa kutisha, basi anakuja akiwa handsome. Smart kabisa. Na upande wa pili huko alituonyesha shetani ni mwanaume, basi upande mwingine ni mwanamke. Nzuri kabisa. Sio shetani, ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Pita katika njia kuu. Pita katika njia. Tusome katika Yeremia 6:16. Yeremia 6:16. Yeremia sura ya 6 mstari wa 16. Soma.
Yeremia 6 mstari wa 16.
Naam.
Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani.
Naam.
Hii wapi njia iliyo njema? Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Ndio.
Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Basi natosha.
Amen.
Simameni katika njia kuu. Hapo mlipo simameni kwanza. Kabla hamjakunja kona kwenda mnakwenda, mwanze kuuliza, uwaulizeni wengine, yako wapi mapito ya zamani? Achana na hiyo, achana na hiyo unayoenda. Hiyo achana nayo. Angalia njia yenye mapito ya zamani. Unapozungumza mapito ya zamani, kuna uwezekano njia hiyo haionekani vizuri, lakini ndio njia inayokwenda, kwa sababu ni ya zamani na wanaopita ni wachache. Yawezekana hata nyayo kuziona ni vigumu, lakini watakuwepo wanaojua njia hiyo, watakuwepo wanaojua waliowahi kupita njia hiyo. Nenda mkaulize kwa hao, wawaambie haya mengine yote mmechochora, kwingine kote huku mmechochora, lakini simama hapo hapo ulipo. Wako wanaojua njia, pita njia hiyo. Mpendwa, kama tunataka kuijua njia tunayohitaji kuiendea ni Matendo ya Mitume. Hilo ndio kanisa la kwanza. Mengine yote wahubiri watakavyohubiri, lakini sio kanisa la zamani. Yawafurahisha yatakavyowafurahisha, sio kanisa. Kakaangu jana akaniambia, ile kanisa hili akiamka Martin Luther leo sijui atawafanya nini. Manake hata yeye anajiuliza kwamba mbona ni kama sio kwenyewe, mbona ni kama sio kwenyewe. Ila kujua kama ni kwenyewe au sio, ni lazima usimame kwenye njia kuu na uwaulize wa zamani. Wewe mwenyewe hutajua. Simameni na muulize. Unaweza kuwa na shaka kwamba njia sio yenyewe, lakini ukiuliza, yaulize maandiko, yaulize na maandiko mara nyingine, kama umeona kumuuliza kwamba mbona umesema na uzima wa milele ni huu, wakujue wewe Mungu kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Lakini wewe ndio umeandika kwamba akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako.
Yote.
Wewe maandiko ndio uliandika kwamba uzima ule uliokuwa kwa Baba sasa uko kwetu na umedhihirika.
Kweli.
Mbona sisi ni wagonjwa? Mbona wachungaji ni wagonjwa? Tuulize, na huenda tunaweza kujua kwamba hawa waliotangulia walifanya nini hata ikawa hivyo. Nini kilifanya miaka 40 Musa anatembea na hao Waisraeli jangwani, hawakuumwa, miguu yao haikuvimba, Nguo zao hazikuchakaa. Ni nini? Ni hapa kwenye njia. Tulia, simama, uliza. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, penye kutulia kwenye njia pia kila kitu kitaonekana unakosea. Hamna chenye utakuwa unafanya kitakuwa kinaonekana ni sawa. Hakuna utakachofanya watakachokupongeza. Mengi utaonekana umekosea, kwa sababu sivyo wanavyoenda. Wengine wote wamechagua kupita kwenye njia iliyopana, wamechagua kuingia mlango uliopana, lakini wewe umechagua kuingia mlango ulio mwembamba na njia imesonga. Kuchagua kupita njia hiyo utaonekana umekosea kwa mengi, mshamba kwa mengi. Na ndio maana wakati fulani nilikuwa nashuhudia vijana ambao labda ni masharobaro hao, huwa nawaambia karibu kwenye njia ni bora sana, ni salama sana, ila cha kwanza rafiki zako watakuona mshamba. Kwa hiyo amua kuwa mshamba, lakini utajisikia vizuri sana. Ni mshamba lakini utasikia salama, utakuwa salama sana. Yaani mbali ya kwamba wao watakuwa wanaona kwamba ni kama umepotea, lakini utakuwa salama Mpendwa, ngoja nikwambie, hatutafuti pesa tunazolisha kwa kukwambia hapa kwamba hatutafuti vitu vingi kwa sababu tunahitaji vingi.
Sana.
Hapana. Vyote tunavyovifanya na kushughulika navyo ni ili vio vinatuthibitishia, vinatupa uhakika wa kuishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tupate tu maarifa na uhakika wa kuendesha maisha katika siku tutakazoziishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio tu kuwa na vitu vingi, kuwa na sifa ya kwamba unavyo vingi. Sio hicho tunachotafuta. Sio hicho tunachotafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio hicho. Na ndio maana katika Isaya ile 35 mstari wa 8, Isaya 35 mstari wa 8 anasema hivi. Isaya 35 mstari wa 8 anasema, na hapo patakuwa na njia. Anasema na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Lakini kuna nyakati inaweza kuonekana ni kama mbona ni kama umepotea, mbona ni kama ni shamba, mbona ni kama njia unayopita sio sahihi, lakini hawatapotea. Njia hiyo anasema ni njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita katika njia hiyo. Wasio safi njia yao watakayochagua ile inayofurahisha, njia ambayo inaonekana ni pana, ni njia ambayo inaonekana ni ya wajanja. Lakini hao waitwao watakatifu hawatachagua kupita kwenye njia hiyo. Haleluya.
Amen.
Hawatachagua kupita kwenye njia hiyo. Kwa hiyo mimi niseme pita katika njia iliyo kuu. Sio kuu kwa maana ya njia ile inayotajwa kuwa ni njia pana inayopitwa na wengi, ni njia kuu waliopita zamani. Amen.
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 Niliwahi kuzungumza hapa kwamba tumwabudu Mungu wa zamani, kwa kuwa Mungu waliyemwabudu baba zetu zamani ni Mungu aliyekuwa na matokeo. Mungu wa kisasa ni Mungu ambaye hana matokeo. Ni Mungu ambaye anawaambia atawaponya watu wakifika mbinguni. Lakini Mungu wa zamani alikuwa anawaponya watu wangali wako wanaishi hapa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa zamani tunamsoma kwenye maandiko, ameuahidi uzima tungali hapa hapa. Lakini Mungu wa kisasa yeye anasema hautakuwa mzima siku zote, nenda kaumwe, ukiumwa uje na sadaka uombewe ili upone. Ndio Mungu wa kisasa. Lakini sisi tumwabudu tu Mungu wa zamani. Sawa mama, ilikuwa ni kuwasaidia watumishi wapate kwa uhakika kakula na kulipa madeni na kunywa supu Jumatatu asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna njia nyingine. Hakuna njia nyingine ambayo inaweza kutupa uhakika.
Naam.
Hamna. Hamna.